He, watu wangu, si issue imenipatia kibali. Next week nimeitwa mahali nikaperform kwa theater skit fulani, lakini siku cram script ni difficult na try na hakuna kitu na understand, but anyway, najua tu nitatoboa. Kumbuka tulisema hii ni month ya sherehe. I want to thank you for the views, the likes, the comments, the subscriptions. I salute you. Now, before tusonge sana, kuna Waluhya fulani walikuwa wanaulizia studio zetu ziko wapi, watume salamu za sherehe. Studio yetu iko Kiambu Town, behind Aga Khan Hospital or KCB, Agis Plaza, basement room A3, mali tu mat za kutoka Taozi upitia ako kanjia kanyuma. Now, before our Waluhya wafike in the house, nataka kutuma salamu on their behalf. Mmoja anaitwa Linet Njora, aka Wife of Njora. Pokeeni salamu zake nyi wote. Wa pili anaitwa Pastor Eric Chanzu, Wa Jesus is Coming Ministry kule Tao. Mazesi huyu Pastor Eric tumeserve God na yeye. Silifika time tulibebwa na farasi za moto. That's a story for another day. Pastor Eric Chanzu, I salute you. Watatu, caretaker wetu. Jamaa ana roho safi nyeupe kama theluji. Julius, I salute you too. Pokeeni salamu zao Waluhya wote watajileta kwa studio one of these fine days. Now, tulisema tuko msimu wa sherehe. Na in this season nataka tulinde mambo mbili. Number one, wale wako kwa marriage, nataka mlinde ndoa. Number two, wale wamechorwa job, mlinde majob zenyu. You know? Even when the new year comes, you still need your marriage. When the new year comes, you still need your job. Sikiza hapa. Sasa venye sherehe imeanza, watu wameanza kupangana. Jamaa anaambia wife, ni aji, juu mimi niko job, mtakuwa mkienda ushago before. Mimi after job nikipoa nini, tukibreak, nitamfuata nyuma. So jamaa anaachia wife do. Wajipange na watoi waende shags before fare ipande. Si mnajuanga venye hii story yukuwa. So si jamaa ameachia wife do, amemwacha nyumbani, anajua atakuta wife jioni. Aya, na yeye wife huko anabaki akiona, ai, sitaki kuacha hao ikiwa na uchafu. So anasema siendi leo, nitaenda kesho, niache kaa nimefua, nimeosha vyombo hao, niache ikiwa neat. We, jamaa ametoka home, ameenda works, Akiwa na my excitement. Familia haipo, haipo. Sasa ni freedom, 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 freedom. Break time, ana call klande wake. Anamshoniaji baby wangu. Ni aji nimekuhata hivyo? Plan ni aji? Fomu iko vipi? Unaweza ni visit majioni? Klande anako excited. So wanapangana venye ataenda home jioni. Si anajua wife na kids watakuwa wameishia shags. So Klande anajipanga nini nini, hata ameshiwa mali ata get key. Klande ndo huyo, ndo huyo. Ashafika kwa mlango. Anainua doormat juu. Alikuwa ameshoiwa key iko chini ya doormat. Anainua doormat. Hapati keys. Kuingiza mkono, anasikia kujefungwa. He, anaingia na kihere. Mose, baby wangu uko wapi? Sijui nini, sijui nini. We. Punde is punde. Wife of the house anatoka kitchen. Wanafisiana. Usitake kujua nini na happen. Juu mimi hapo mi sijui, jijazie. Hapo jijazie ni nini na happen. Another thing, weka simu yako mbali na moto. Na moto in this case, Ni wife yako. Wacha ni mshu. Kama kuna kitu imeharibu ndoa, and especially hii msimu wa sherehe, Ni text message. I'm gonna tell you a true story ya friend yangu, what happened. Alidu hivi, the husband akaingia kutoka job. Alikuwa For the last one month or two alikuwa na behavior zingine funny funny. Oh, anasema, "Oh, sijui we are working late." Oh, mara anakuja kukienda kucha nini, vitu kama hizo funny funny. So siku moja amekaa mtu amerelax kwa kiti. Daughter yake mwingine wako very close akamwomba simu yake, sijui anataka kucheza nini, sijui anataka kufanya nini. So whatever she was doing, sijui kama ni game, ikamuexcite, akaita mamake from the kitchen. Kuita mamake from the kitchen, wakaanza kucheza, sijui wana have fun hapo hapo. Punde is punde, ha! Message ikaingia ati, "Ni aji babe, Nitumie do za dawa, mtoi hasikii poa." Ah, wacha tu. But this is a wise lady. Alitulia mpaka watu waende kulala. Akakaa chini kuuliza baba watoto, "Ebu niambie, ni nani wanakuitisha do ya dawa? 'Cause as far as I'm concerned, ni mimi tu nafaa kuwa nakuitisha dawa ya watoto." We, Jamaa alikuwa tongue tied. Wife akaanza kumnarratia venye amekuwa akibehave funny, venye ame take in a lot because of him. Finally, the guy had to confess. Ako na mpango wa nje na ako na mtoi. It was so bad. Hiyo familia ilikatika hivyo. Hiyo familia iliisha hivyo. Wase wangu, msimu huu wa sherehe, weka simu yako mbali na moto. Kwenye hii show hatukam kuambia watu venye wataishi life yao. Hii show inakuja tu kuchanua. Wacha nikwambie kitu moja. Ukitumia mtu message, kagua unatumia nani message. Otherwise, unaweza tuma message to the wrong person, iharibu ndoa yako hii msimu wa Krisi. Hebu nikwambie kitu moja. Sometime back nilikuwa tu job. Niko too busy, niko too busy, nasikia ka message kameingia. Kuangalia na cheki msee ameniuliza ni aji douche. Kwa wale hawajui douche ni nini, ni dove, katutura. Nikacheki nikaona huyu ni msee najua, na kulingana na venye tu relate, I think this is just a stray message. Mi nikalenga. So kukakaa nikaona the same guy amenitext, ameniambia, "Sorry, that message was not meant for you." Mi nikaanza kucheka, nikasema, "Indeed it wasn't." So I started wondering, hiyo message ilikuwa inatumiwa nani? 'Cause definitely it's not the wife, 'cause najua wife yake. So I think he was so embarrassed after kuja kujua ni mimi alitumia message. So I think kitu niliona ni kama either tunafanana majina or something, I don't know. But venye alikuja kunitumia message up to leo si understand. Na try kusema nini? Kama ni lazima utume message, kagua unatumia nani message. Msimu ni wa sherehe, linda ndoa yako. Na nyinyi ladies mwenye mko married, hamko innocent hata nyinyi. Mzee anakuja na kushoniaji, economy iko very harsh. Sioni kama tutaenda Krisi kucelebrate mahali. Hata shags, sioni kama tutaenda. So, mi naonelea tutapika tu food poa, tutafute tu mahali, tuende ka picnic hivi, to spend the day hivi, na hiyo story ishe. Wife of the house unajifanya very understanding. Unasema, "Oh, ni sawa, ni sawa baba watoto, sijui nini, sijui nini, eh?" Ati uko sawa na hiyo story. Kumbe kuna plans loading. Unapigia sponyo simu. Unamshoniaji huku mambo iko so boring. Ile trip ya Watamu, Unaweza revive. Sponyo anauliza, "Unataka tuende when?" Anamshow hiyo wiki before Krisi. Sponyo anamshow, "Niaji baby wangu, your wish is my command." We! Mara hiyo hiyo wife of the house anaanza kuplot venye atakuja kuambia hazi yake. And at this point now, she has to kill someone. That's the only way she has to get out of the house. Anakuja. Day one, ana treat wife, ana treat hazi yake kama mfalme. Mpaka akimserve, anapiga magoti. The following day, hazi akikam, anakuta wife amebeat. Anamuuliza, "Ni aje baby wangu?" Anamshow, "You know what? Kuna huyu dem tulikuwa tunasoma na yeye way back in high school. She used to be a good friend of mine. Alinisupport sana. Na sasa nasikia amedie. Aki baby wangu, lazima niende hiyo funeral." Yani anatafutilia ule msee hata hazi akitrace kwa family line. Hatapata ni nani.
Hazi na my innocence anasema ni sawa, unataka kwenda when? Anamshow. Namwambia ni sawa, ndakutafutia fare. Wife of the house na sponyo ndo wao mpaka watamu, Kwa raha zao, We si wana have fun. Wiki inaisha, wife of the house anarudi home. So anapokelewa, anacheki hazi yake, hana maneno, ako tu. Anaanza kumshow venye funeral ilikuwa sad, venye sijui nini nini nini. Akimaliza anamwambia ni aji, fungulia WhatsApp. Kufungulia WhatsApp, anapata mafoto zake na sponye wake, ndo hizo hazi yake amemtumia. You know what? Story zinaisha, anakuwa mute. Zaidi ya hapo sitaki kukuambia kenye ili happen. All I'm trying to tell you, msimu huu wa Krismasi, chunga ndoa yako. 'Cause come New Year, you still need your marriage. Msimu huu wa sherehe, kama kuna kitu unafaa kulinda ni job yako. Yes, najua umechoka, umework the whole year na una feel kabisa you need to take a break for Christmas. But you know what? You still need that job after Chrissy. Usikuwe kadem fulani alifanya hivi. Ilikuwa ishafika 23rd na bado mdosi wake alikuwa na washua report job na akawashow hata 24th watawork late, watatoka late. So dem akajam. Siku moja akaingia kwa ofisi akaanza kuincite workers. Akaanza kusema ni aji wasi, ni aji huyu madha anatufanisha job hapa kama mapunda. Kwani sisi hatufai kurest? Kwani sisi hatufai kwenda sherehe? Dedededede. Akaongea, akaongea. Macolleagues wake wanajaribu kumute, wanajaribu kumfanya hivi, wanajaribu kumfanya hivi, haoni. Kutan mdosi wake wameangalia na hivi, everything yenye amesema mdosi wake alisikia. You know what? Aliambiwa Christmas starts early for you, you can pack and leave. Na soja akaambiwa asiwahi kubalishwa kwa mlango. Wase, chanukeni. Even after sherehe, you need your job. Try kujistretch. Hata kama umebeat, hata kama unasikia yenyewe I need to take a break early, nyenyekea. Hata kama unafeel kabisa huna energy, jikaze mpaka mwisho. 'Cause wacha nikwambie, New Year itakuwa ngumu kama una job. Show ni Such is Life with me Wams. Tunapatana hapa kila wenu. Facebook utatupata Kingly Favour Studio. YouTube utatupata Kingly Favour Studio. Kumbuka hii show ni ya kuchanua tu about story ya life. Until then, ciao.